Jina la Yesu Kristo, tuko mbele zako tena, tunakushukuru Mungu kwa ajili ya siku njema. Baba, tunapoenda kushirikiana neno lako, hebu tufungue masikio yetu ya ndani ili tukaweze kuelewa na kusikia kutoka kwako, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Leo nataka tujifunze kuhusu msamaha. Tutasoma katika kitabu cha Luka chapter number 23 verse 34. Nitasoma. Yesu akasema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Wakagawa mavazi yake wakapiga kura. Ni wakati Yesu alikuwa amepitia mateso. Yesu alipokuwa anaenda kusulubiwa, alipitia mateso ya kila aina. Na katika hayo mateso yote hayo, hakuna hata mara moja alilipiza. Hakuna hata mara moja alilipiza. Nakumbuka katika hiyo mateso yake, mwanafunzi wake mmoja Petro alichukua upanga akakata mmoja wa wale ambao walikuwa wanamtesa Yesu, akamkata sikio. Yesu yeye badala ya kusema okay, jeshi langu limefanya kazi, Yesu yeye akamkaripia Petro akamwambia, la, vita hivi sio vya damu na nyama. Yesu akachukua ile sikio la yule mtu ambaye alikuwa amekatwa akalipatika katika kichwa yake na sikio likarudi mahali pake. Sasa basi, Yesu katika haya mateso yote yenye ambayo alikuwa anapitia, Yesu hakuwajibisha hata neno la kuwaudhi, bali alikuwa akiwaombea msamaha kwa Mungu akisema, ye Mungu ama Baba, wasamehe hawa maana hawajui watendalo. Leo hii wewe ama mimi tukikosewa na mtu tunaweka chuki ndani yetu, badala ya kuwa tuwasamehe ama tuwaombee msamaha, maana wengi wao huwa wamekosa ufahamu, wengi wao huwa wamekosa yani hawajui. Si eti kuwa pengine wawe hawajui ile kuwa hawajui, hapana, wanajua kuwa huyu ama mimi huenda ninakosea fulani, lakini yeye ufahamu ya kuwa amemkosea fulani hana huo ufahamu. Wengi wetu tunabeba chuki. Umekosewa, mtu amekutendea kitu kisichostahili, badala ya kumwambia Mungu msamehe huyu, wewe unaenda magotini unalia kwa Mungu, unasema huyu nataka Mungu umpige kiboko. Yaani maombi yamekuwa yale ya kulipizana. Ama mwenzako amekutamkia maneno machafu, maneno ya chuki, wewe nao unaenda unalipiza. Amekufanyia hivi na wewe unamuongelesha hivi, inakuwa sasa imegeuka, imekuwa ni chuki. Ona Yesu, hawa watu ambao walikuwa wanamtesa Yesu walikuwa wakimtesa kwa matendo na pia walikuwa wakimtesa kwa maneno, maana walikuwa wakimkejeli pale msalabani, wakimwambia wewe kama ni mwana wa Mungu jishushe sasa, toka hapo, ita huyo Mungu wako ama huyo babako aje akuokoe. Yaani walikuwa anamtamkia kila maneno, huku wamemvisha taji la miba, huku wamemdunga mkuki kwa ubavu. Yesu hakusema Mungu alani hawa. Yesu hakusema Mungu ama Baba hawa watu wasione jua, bali Yesu aliomba msamaha, aliwaombea msamaha, akasema Mungu uwasamehe kwa maana hawajui watendalo. Tuangalie Stefano. Stefano alipigwa mawe mpaka kukufa. Stefano alikuwa ako na uwezo wa kushika jiwe na kuregesha, lakini Stefano alisimama ama alipiga magoti na kuwaomba, akamwambia Mungu wasamehe hawa maana hawajui watendalo. Lakini leo hii imekuwa mtu akikukosea imekuwa ni chuki.
Hata hutaki kumwona, hata hutaki salamu zake. Yaani imekuwa ni chuki, halafu tunajiita Wakristo. Imekuwa yani ni balaa, imekuwa yani haiwezekani hata kukalishwa pamoja. Unasema hapana, mimi pia paka nilipize. Ona, mimi ninasema hivi, Biblia inatuambia aje? Yesu akasema, Baba wasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Sasa huyo mwenzako pengine huenda hajui atendalo, huenda anajua, lakini amekosa ufahamu wa kuwa yenye anafanya anakukosea. Ona, kama Mkristo waombee msamaha tu, usikate links na wao, usikate links na wao ukasema mimi hata sitaki kusikia maneno yote kutoka kwa hao watu. Yes, anaweza kuwa amekukwaza. Yes, anaweza kuwa amekuongelea neno lenye ambalo hilo neno limekutatiza, lakini wewe ni Mkristo, wewe unamwamini Mungu na msamehe. Maana Biblia inasema hivi katika ile sala ya Mungu, ile tunaomba ile sala ya Mungu inasema tusamehe kama vile tunavyosamehe waliotukosea. Sasa wewe unataka usamehewe na Mungu, lakini wewe kumsamehe mwenzako inakuwa ngumu, kumsamehe ndugu yako inakuwa ngumu, kumsamehe jirani yako inakuwa ngumu. Tena unajiita Mkristo. Wewe unasema hata sitaki kumuona katika nyumba yangu. Wewe unasema sitaki kumuona hata sijui nikimuona nasikia kichevuchevu. Ona, unataka kusamehewa dhambi zako ama unataka kusamehewa makosa yako? Biblia inasema wasamehe kama vile sisi tunavyowasamehe waliotukosea, ama tusamehe kama vile sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Sasa wewe kama husamehe mtu, kama huna wakati wa kusamehe mwenzako, unamuona mwenzako amekuwa kama mwiba katika maisha yako, halafu unatarajia ukiomba msamaha kwa Mungu usamehewe, itakuwa ngumu. Wacha kujidanganya, itakuwa ngumu. Biblia imetupa hiyo ndio kitu peke yake ambayo inasema ukifanya hivi na mimi nitakufanyia hivi. Ukitaka wewe Mungu akusamehe, angalia katika sala ya Mungu inasemaje? Wasamehe, tusamehe kama vile tunavyowasamehe waliotukosea. Sasa kama wewe husamehe hao na kusamehe hati siku ile hati umesamehe na sitaki chochote kulingana, bado uko na chuki. Ona, chuki huleta magonjwa na huleta magonjwa ya chronic, hata inaweza leta wazimu. Chuki huleta vitu zisizoeleweka, hata inaweza leta kifo. Biblia inasema Yesu akasema, Baba wasamehe kwa maana hawajui watendalo. Leo hii ni sisi tunakosewa kila siku na tunakosea wengine kila siku, lakini hatuna roho ya msamaha. Imekuwa mtu akikukosea umembeba kwa roho yako. Mtu akikukosea imekuwa sasa hii imekuwa ni vita, haiwezekani. Kwa nini aongee hivi? Kwa nini aongee hivi? Mwenzako pengine huenda ameteleza ulimi, ama pengine mwenzako alikuwa anafanya jokes na wewe, lakini wewe unaenda unaibeba to an extent ya kuwa sasa it looks ugly, like kumbe hii ilikuwa ni kitu tulikuwa tunaona ni kitu ndogo, kumbe imekuwa kubwa namna hii. Ona, jifunze kusamehe na jifunze kupenda wenzako. Najua ni ngumu, Unasema ati yule mwenye alinifanyia hivi nimsamehe? Yes, kwa sababu kile kichapo Yesu alichapwa tena pale msalabani, neno la mwisho alilotamka aliwaambia wasamehe hawa kwa, yaani neno ambalo alitamka alisema, Baba, wasamehe hawa kwa kuwa hawajui watendalo. Lakini wewe ukikosewa na mtu, una delete namba yake, una block kabisa, unajiita Mkristo, halafu unataka ukiomba Mungu asikie maombi yako. Sijui nikwambieje, unajua jibu. Kuna yani, kama wewe unataka kufanyiwa kitu, fanyia na mwenzako pia. Kama unataka Mungu akufanyie kitu, fanyia na huyo mwenzako, huyo jirani yako, huyo ndugu yako. Biblia inasema wasamehe kama vile sisi, ama tusamehe kama vile sisi tunavyosamehe waliotukosea. Lakini dunia imekuwa tofauti. Ukikosewa na bwanako hutaki kumsamehe. Ukikosewa na mke wako hutaki kumsamehe. Unasema hii maneno mpaka mama ayajue, ama mpaka baba ayajue, ama mpaka pasta ayajue. Hutaki kusamehe. Ukikosewa na ndugu yako hutaki kusamehe. Unajiita Mkristo. Ukikosewa na jirani yako hutaki kusamehe. Unajiita Mkristo. Wacha kujidanganya. Wacha kujidanganya. Katika sala ya Yesu ama katika sala ya Mungu, wasamehe ama tusamehe kama vile sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Sasa wewe kama hutaki kusamehe wengine, unaona tu mtu amekuongelesha vibaya, ama pengine mtu amekutendea kitu kiovu, ama amekuongelesha kitu kikakukwaza. Jua kuwa binadamu hawako, si kila mtu ako kamili, si kila mtu ako sawa na vile venye wewe unafikiria. Kila mtu ako na mawazo tofauti, kila mtu ako na venye alilelewa tofauti. Sasa basi, pengine mtu amepitisha pengine tuseme kiwango ya jokes. Sasa badala ya kumwambia ndugu yangu, hii jokes mimi sipendi, yaani tu ile tu kiundugu, wewe unaenda unaibeba kwa roho mpaka unakuwa na chuki juu ya mwenzako. Pengine mtu amekutendea kitu kiovu, na badala ya kuwa sasa wewe, maana yale matendo yenye Yesu alitendewa na still bado pale msalabani amegongwa misumari, amedungwa mikuki, na akawaambia Mungu wasamehe hawa, maana hawajui watendalo. Leo hii ningekusihi ndugu, ningekusihi dadangu, ningekusihi mzazi wangu, samehe, jifunze kusamehe, jifunze kusamehe. Kama unataka kusamehewa, wewe pia jifunze kusamehe. Wacha tuamini Mungu na tuombe. Asante e Mwenyezi Mungu kwa jina la